Nilikuwa na rafiki yangu mmoja, tukafungua kampuni ya solar energy tukaita Ageko Energy. Tukakodi ofisi pale Riverside, tukanunua furniture, tukaajiri vijana wawili pale. Lakini ndani ya miezi 6 mpaka 8, kiukweli hali ya akaunti ilikuwa ni mbaya. Hali ya akaunti ilikuwa ni mbaya. Na moja ya vitu ambavyo vilifanya tuwe na hali mbaya ni ile kuchase profit zaidi na kutaka kuuza pesa. Na ndio maana vijana wengi siku hizi kwenye social media kuna kale ka usemi ambako mimi niko against nako kidogo, anasema tafuta hela brother, tafuta hela. Yaani watu hawaelezei utafutaje pesa, hawaelezi, yani pesa. Ndio maana nimetunga kitabu pale kinaitwa Zawadi kwa Watanzania, nilikuwa naongea formula ya KWELI, yani kweli, KWELI, kweli. Kipato, watu, elimu, lengo na imani. Sasa wengi wanaanzia kwenye kipato, wanaenda kwenye watu, wanaenda kwenye elimu, lengo na imani. Lakini that's the biggest mistake. Watu walitakiwa waanze kushoto, mimi kulia waende kushoto. Yaani waanzie kwenye imani, uende kwenye appropriate purpose yako, elimu, watu, kipato kinafuata. Sasa tofauti tunapokuja kwamba ukifanya biashara katika lengo la kutafuta faida zaidi na hakuna passion, ni kwamba utakutana na majaruba, utakutana na machangamoto ambayo utaacha ile biashara. Lakini ukifanya kwa passion ni kama kwamba unajitafuta mwenyewe ndani kujijua, unajenga kwanza imani yako na unasema sijui Mungu ameniweka miaka mingapi duniani, lakini nataka nikiwa so long as niko hai nifanye hichi kitu. Kwa hiyo upite kwenye mvua, upite kwenye jua, utakuwa unaenda bado na ile vision yako, lakini itakusaidia kutoa huduma nzuri, kwa sababu wateja wanakuja kununua kitu, wanakununua na wewe. Yaani kuna kipindi nilienda Kariakoo kuchagua simu, unaingia dukani unakuta binti anachezea simu, ukimpiga swali la kwanza, la pili, la tatu, unaona anakunja uso. Yaani watu hawako tayari kufanya biashara kwa kujibu maswali ya mteja, hata kama maswali ni ya ajabu ajabu. Lakini ukishaonyesha 10,000 hivi, unaona watu wanakimbilia, wanaanza kusmile. Mimi nilipata smile baada ya kuonyesha pesa, ndio yule mhudumu anaanza kutabasamu. Lakini mwanzo alinionyesha sura kama hanielewelewi na utu uzima, au dada kama mzee maswali gani? Nilikuwa nataka tu laptop na nauliza specifications zake nizijue ina uwezo gani. Lakini majibu